Mfalme alifanyia wakuu wake karamu kubwa, akanywa divai mbele ya elfu hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru viletwe vile vyombo vya madhabahu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililoko Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililoko Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Wakanywa divai na kuisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo karibu kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukabadilika, fikra zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajima. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko. Hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake. Niruke nianzie ule mstari wa 13 tena. Ndipo Danieli akaletwa mbele za mfalme, na mfalme akanena akamwambia Danieli, je, wewe ndiwe Danieli yule uliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwaleta huko toka Yerusalemu? Nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako, na kwamba nuru ya ufalme na akili bora zimeonekana kwako. Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili. Lakini nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo haya. Kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako, nawe utakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Niendelee kusoma. Ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe na thawabu yako mpe mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niruke nianze tena ule mstari wa 21. Akafukuzwa mbali na wanadamu, moyo wake ukafanywa kuwa kama moyo wa mnyama, na makao yake alikuwa pamoja na punda mwitu. Akalishwa majani kama ng'ombe, mwili wake ukaloa maji kwa umande wa mbinguni, hata alipojua ya kuwa Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu, na kuwa humweka juu yake yeye amtakaye awaye yoyote. Na wewe mwanawe, e Belshaza, hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote, basi bali umejiinua juu ya Bwana wa mbinguni, wa mbingu, na wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea, nawe umesifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwake na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake. Na alibariki jina lako Mungu mwenye uzima. Asante kwa sababu ya neema yako tena katika mchana na jioni ya leo. Tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza maneno yako. Basi Roho Mtakatifu kashuke katika viwanja hiki katika jina la Yesu. Amen. Apewe sifa Yesu. Nitarudi tena kusoma andiko la mwisho. Lakini hizi habari nimezisoma ni habari ambazo zinahusu falme mbili. Aliyekuwa wa kwanza alimiliki na akatawala. Alipomaliza akaja mwanaye. Aliyekuwa wa kwanza alitawala dunia yote, akamiliki, alikuwa na uwezo wa kutisha, hakuna ambaye angeweza kumpinga Mfalme Nebukadreza. Biblia inasema aliyetaka kumuinua alimuinua, na aliyetaka kumshusha alimshusha, na aliyetaka kumpandisha alimpandisha. Dunia nzima, sio Tanzania peke yake, sio Ulaya peke yake, sio Amerika peke yake, dunia nzima. Alikuwa na majeshi makubwa. Moyo wake ukainuka, moyo wake ukajisifu, moyo wake haukumtukuza tena Mungu, akajisifu kwa uwezo alio nao, akasema vyote amevipata kwa sababu ya bidii yake, wala Mungu hakuhusika katika maisha yake. Biblia inasema alipoendelea kufanya vibaya, alipoendelea kunyanyasa masikini, alipoendelea kutawala kwa mabavu, Biblia inasema aligeuzwa moyo wake, akapelekwa porini kwa miaka 7, akakaa huko porini. Umande wa mbingu zikashuka juu yake, akala majani kama ng'ombe, mpaka alipojua kwamba Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme za wanadamu. Sikiliza nikwambie, hata wewe unayenisikia, maisha yako umeendesha vibaya, tena umejisifu kwa umalaya, umejisifu kwa ujambazi, umeona nguvu ulizo nazo ni za kwako peke yako. Sikiliza nikwambie, nguvu ulizo nazo ni kwa sababu Mungu yupo. Usije ukajisifu. Huyu mfalme alijiinua, vyote alivyo navyo akajua ni bidii yake imeleta. Akasahau kwamba mtu mmoja anaitwa mzee wa siku. Huyu mzee wa siku anaitwa Yesu. Huyu mzee wa siku anaitwa Yesu. Alikuwepo kabla ya ufalme, alikuwepo kabla mamlaka yote, vitu vyote vimetoka kwake. Haleluya! Akasahau. Lakini watu wa mnyongeni, tumewaleteni habari njema hizi za Yesu. Umalaya unayofanya sasa iseme basi. Ukahaba unaofanya, majina mengine yapendezi. Wengine inaitwa jambi ya kilio, wengine inaitwa cha wote. Majina ya kutisha
Sema.
hayafai hata kuyasikiliza. Umefanya uzinzi kwa muda wa kutosha, sasa tunasema basi, njoo kwa Yesu, hata kuokoa, hata kutoa kwenye umalaya, hata kutoa kwenye ujambazi. Wengine wanafuga na majini, wengine wanafuga na majini. Niseme nisiseme? Nasema, nasema.
Sema. Sema.
Wengine wanafuga majini. Sikiliza, uje kwa Yesu leo tukufundishe kufuga kuku, ule mayai na nyama. Haleluya! Majini yakigeuka yatakunyonga, hayatakuacha hai, kwa sababu mapepo yote ni machafu, mapepo yote ni mabaya, hayafai. Wengine wanafuga majini. Unafuga majini yani nini? Ushaomba chakula yakakupa, na wengine yamewatesa, yameacha alama katika maisha yenu. Mama mwingine unayesikia sauti hii, majini yamekufanya kutangatanga, Hautatulia. Mume aliye naye sasa ni wa saba, na muda si mrefu anakuja wa nane, na miaka ikiendelea atakuja na wa tisa na wa 10. Pole. Lakini leo katika hivi viwanja tunasema habari njema za Yesu, huyu aliyekuwepo mwanzo, yeye ambaye vitu vyote vimefanyika kwake, yeye anayetawala katika ufalme wa wanadamu wote. Huyu mfalme akaendelea. Alivyoendelea, muda wake wa kukaa kwenye ufalme ukakoma. Sasa akaja mtoto wake, yeye akafanya vibaya kuliko babake. Babake alichukua vyombo katika hekalu ya Yerusalemu, lakini alivyovileta alivihifadhi, hakuvitumia kwa anasa, hakuvitumia katika madhabahu za kipepo, alivihifadhi, akaheshimu japo kumwabudu Mungu, lakini alivielewa vile vyombo ni vyombo vya thamani, vilifanya kazi katika madhabahu. Yeye aliheshimu. Mtoto wake akasema, sasa tunafanya karamu ya watu maelfu. Akaamuru na vile vyombo ambavyo babake alivichukua kwenye hekalu viletwe, akavinywea pombe yeye na wakuu wake pamoja na wake zake pamoja na malaya wake. Hebu sema malaya. Hebu sema kwa sauti malaya. Hata hiyo sauti shetani hajasikia. Sema malaya. Huyu mfalme akachukua vyombo vitakatifu akavinywea pombe pamoja na malaya. Sikiliza nikwambie, mwili ulio nayo ni hekalu ya Mungu, si hekalu la mapepo, si hekalu la majini. Sikiliza, unapoenda kuabudu miungu, unapoenda kwenye madhabahu za kipepo, unapoenda mahali ambapo sio Mungu anayesikia, sikiliza, huo mwili wako ni chombo cha heshima, ni chombo cha thamani, wala sio cha kukidharau. Lakini leo unachukua mwili wako unafanya umalaya, leo unachukua mwili wako unakunywa gongo, leo unachukua mwili wako unafanya uasherati. Umefanya vibaya, umefanya vibaya, ufai. Yule mfalme akiwa anakunywa pombe, watu wanasemaga walevi hawasikii. Sikiliza, wanaelewa sana. Niseme leo walevi, mlevi anaweza kaenda kwa mwendo wa kuyumba yumba, lakini hawezi kupotea njia ya kwenda kwake. Atachelewa tu kufika, lakini atafanya nini? Atafika. Ataenda kwa mgongo mgongo, mwisho kwa upande upande, lakini mwisho wa siku anafika wapi? Kwake. Aliyekwambia mlevi hasikii wala haelewi ni nani? Wanajifanyisha wengine. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Yule mfalme anaitwa Belshaza akiwa amekunywa kilevi kimekaa vizuri kwenye akili. Sikiliza, mambo ya Mungu wakati mwingine ni ya kuogopa. Wewe unasema mlevi asikii, sikiliza. Wewe ndio woga kusikiliza, ila Mungu akisema mlevi anasikia. Akiwa amekunywa pombe amelewa, Yesu akisema soma hawezi kusoma. Nisikusimulie kisa kimoja. Siku moja nikamkuta mzee mmoja amelewa, alafu hela zote amekunywa pombe. Sasa anaenda mwendo wa kudemadema namna hii. Nikamwambia mzee, na shilingi 1000 ukisimama kwa mguu mmoja nakupa hela. Niliona kituko movie hata zile za Kikorea cha mtoto. Yule mzee, chukua hela hapa 1000, simama kwa mguu. Mimi nikamwambia ukisimama hivi nakupa hela. Acha mzee watu hangaike. Nikasema uchukue mpaka usimame kwa mguu mmoja. Mwisho wa siku akasema ana hela yako sitaki. Nikamwambia sio uitaki, au umeshindwa kusimama kwa mguu mmoja. Hizo ni sifa za walevi. Mlevi ni mtu ambaye hana aibu, afai katika jamii. Akimaliza anaweza kujisaidia hata mbele ya watoto. Ana popote, hajalisha hata mama mkwe yupo wala wakwe zake wapo, yeye anafanya haja anamaliza popote tu. Hapa akimaliza anakuambia unaniangalia wewe, kumbe anaongea na miti. Sikiliza nikwambie, wewe mlevi.